Baada ya kuhitimishwa kwa mashindano ya mitumbwi huko jijini Mwanza, mashindano ambayo kasia zimepigwa ndani ya Ziwa Victoria katika ufukwe wa soko la mazao ya samaki maarufu kama soko la samaki Kirumba, ambapo yameenda sambamba na washiriki kupata elimu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Maumbo yetu yanatofautiana, kuna mnene, kuna mwembamba. Kwa hiyo funga kwa kadri ya umbo lako, lakini hakikisha unakaza ili wakati unapokuwa kwenye mashindano au ajali inapotokea basi usifunguke.
Mashindano haya yaliasisiwa miaka kadhaa huko nyuma na baadaye yalisimama kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa wadhamini. Baadaye mashindano haya yalianza tena huku wadhamini wakianza kuelewa maana na faida ya ushiriki wao kama wadhamini. Mashindano ya msimu huu wa mwaka 2021, kampuni ya Chelsea Phone and Accessories imeshiriki kwa mara ya kwanza kama mdhamini mwenza, kama anavyobainisha meneja masoko wa kampuni hiyo ndugu Jafari Mkwawira maarufu kama Jakwa.
Tuko hapa leo kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni udhamini, lakini kuja kutoa shukrani kwa wateja wetu kwa mwaka mzima. Ni kipindi kirefu tuko nao, wanaendelea kutunga mkono, ila leo na sisi tukaona hapana, sababu kuna mashindano hapa ya boti na wateja wetu ndio hao hao ambao wanapiga kasia. Tukaona ngoja tuje tuwaunge mkono kwa kuwashushia gharama za ununuaji wa bidhaa, lakini na kutoa zawadi pia.
Mbali na nafasi yao ya udhamini kwenye mashindano haya, Jakwa ameeleza faida watakaoipata kutokana na ushiriki wao ndani ya mashindano haya.
Ni mashindano ambayo sisi binafsi yanatukuza, yanaendelea kutugea uzoefu, lakini pia yanatukutanisha na baadhi ya customer wapya au wateja wapya, ukiondoa wale ambao wanaifahamu Chelsea kama Chelsea tu. Lakini kwenye mashindano kama haya kuna wengine wageni wanakuja, wakija wakikuta mabango ya Chelsea, wakikuta madada wa Chelsea, lakini wakikuta na wenzetu tena ambao tunashirikiana nao kampuni za simu kama hawa nilionao hapa Infinix, mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo ninazidi kutanua wigo kama Chelsea Phone.
Hata hivyo, kampuni ya Chelsea Mobile and Accessories pamoja na kampuni ya simu za Infinix wametoa zawadi mbalimbali zikiwemo simu janja pamoja na vifaa vingine vya simu kwa washindi wanawake ambao wameibuka kidedea katika upigaji wa kasia.
Hii ni moja ya zawadi ambazo Chelsea Phone tumetoa kwa washiriki wote ambao wameshiriki leo, wakiwemo wale washindi wa kwanza. Lakini pia hatujaishia hapa tu. Tumeamua kutoa tena na brandi. Hii ni betri ya Chelsea ambayo inatengenezwa na kampuni yetu kama Chelsea Phone. Na hii nayo tumeongezea kwenye zile zawadi ambazo tumezitoa. Lakini tukiachana na hii Note 11 Pro ambayo ni simu mpya kabisa, tumeongeza tena. Tumeongeza kwa sababu hii ni smartphone. Unaingia, wao wengi wanapenda kuita simu janja. Unaingia masuala ya mitandao ya kijamii. Ila tumeongeza simu nyingine ndogo. Kwa hao washindi tunatoa Note 11 Pro, lakini tunatoa na simu nyingine ndogo ya kitochi. Hizi zote ni kuweza kutoa mkono wa shukurani kwa wateja wetu wale ambao tumekuwa nao bega kwa bega kwa miaka yote hii.
Washiriki tumewapa zawadi ambapo tumewazawadia Note 11 pamoja na Hot 10, Hot 11 Play. Ina kamera kubwa sana ambapo ina megapixel ya 50 kwa 16 mbele. Ni simu moja nzuri sana.
Mashindano ya mitumbwi yameshuhudiwa na mmoja wa watangazaji wa vipindi vya michezo nchini, lakini pia ni mdau mkubwa wa sekta ya michezo Shaffih Dauda, ambaye ameshauri uboreshaji mkubwa ufanyike ili kuepuka lawama zinazoweza kujitokeza kutoka kwa washiriki.
Nachokiona kinachotakiwa ni kuongeza production na visibility ya mchezo huu, kwa sababu ni mchezo mzuri, mimi nimeenjoy, lakini jaribu kuwaza kama media za Tanzania zingeuangazia huu mchezo, ina maana waongeza kuupa media exposure ya kutosha, wadau wengi wangeweza kuona na ongeza kuvutiwa na ongeza kuvutia pia wawekezaji kuja kusaidia. Leo hii naona kuna zawadi kwa washindi 10 baada ya kuwa mashindano yamefanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Leo ni fainali, kuna zawadi za watu 10, lakini ndani hizo zawadi inabidi ziboreshwe. Mitumbwi unayoiona hii hapa, kuna watu wanaoshinda, kuna wanaoshindwa, si kwa sababu hawajui kupiga makasia. Inawezekana mbao za mitumbwi waliotumia kutengeneza ni nzito, umeelewa? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zinawakwamisha. Kwa hiyo wakija wataalamu wanaweza katengeneza mitumbwi ambayo ni maalum kwa ajili ya mashindano haya. Kwa maana yake hakutakuwa na advantage kwa mwingine.
Itakuwa yote imedesigniwa inayofanana, ina advantage zinazofanana. Kwa hiyo tunataka tupime uwezo wa wale wapiga makasia, kusiwepo na kitu kingine cha ziada kinachowapa advantage dhidi ya mwingine.
Kwa upande wao, waandaaji wa mashindano haya The Scope Experience kupitia meneja wake wa kanda ya Ziwa ndugu Ayubu Sosi amesema mpango uliopo ni kuyaboresha kutoka ngazi ya kanda mpaka ngazi ya taifa.
Kwamba tunafanya haya mashindano kama ni ya kikanda, lakini kwa baadaye tunataka tuitambulishe mashindano haya katika ngazi ya nchi na tufahamiane na watu wengine ambao wanaweza tukasaidiana katika kuhakikisha tunakuza michezo, tukikaribisha kama nchi jirani. Tunafanya mashindano ya mbio za mitumbwi zile speedboat mwezi wa 6 mwakani, ambapo tutawakilisha watu wa Kenya watahudhuria pia, lakini tutawakaribisha pia watu kutoka Uganda. Kwa hiyo tuna uhakika kwa mwakani tunaenda kuyapa taswira mpya kwa maana ya kuleta umoja na ushirikiano na kukuza tasnia ya michezo.
Aidha, mashindano haya yamehusisha kundi la wanaume na kundi la wanawake, ambapo mshindi wa kwanza kutoka kila kundi amejishindia pesa taslim shilingi milioni 2 pamoja na zawadi mbalimbali kutoka kampuni ya Chase na kampuni ya Infinix, huku zawadi hizo zikikabidhiwa kwa washindi na kaimu mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Jonas Alfred, ambapo kwa niaba ya washindi wote Constantine Lugiko amesema.
Kwanza namtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyejua, Mungu ndiye alikuwa amejua kwamba mimi nitachukua namba moja. Kwa kweli nilikuwa nimejiandaa katika mazoezi. Hata na kipindi cha nyuma hapo Kamanga nilichukua nafasi ya kwanza. Kwa kweli haya mashindano haya ya leo nimeona yako safi, kwa sababu kwanza kuna wasimamizi wazuri nani wa nani wazuri tu, yani kama kawaida tu yani. Kwa kweli walikuwa wamejiandaa.
Sasa na shida ni hivi. Sasa hapa ni hivi. Na tukirudi nyinyi mtafute boti yenu, sababu hii ni ya rescue, sio ya picha. Yes. Kwa sababu hatuwezi tukakaa mbele yao, sisi tunakaa mkabala ili mkitokea basi ni response ya kwanza.
Unaona wale wamekaa kule wamerudi.
Sasa na shida ni hivi. Sasa hapa ni hivi. Na tukirudi nyinyi mtafute boti yenu, sababu hii ni ya rescue, sio ya picha.